Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko duniani. Tuko na Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Amezidi bwana kuandika jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram. Kalikawe Lwakalinda Bagonza, nimetoka kuletea jumbe zake mbalimbali ambazo aliweza kuziandika siku ya jana. Jumbe kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa kinaendelea Tanzania, mambo yetu ya siasa haya. Na Kalikawe bwana amekuja tena na kuandika tena ujumbe mwingine. By the way, huu aliuandika siku 4 zilizopita na aliandika kuhusiana na issue ya rushwa katika uchaguzi. Issue ya rushwa katika sasa hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi 2025 2030. Kalikawe anasema mwongozo wa kununua na kununuliwa, tafadhali zingatia. Mwongozo wa kununua na kununuliwa, tafadhali zingatia. Hapa amezungumza kuhusiana na mambo ya rushwa katika wakati huu wa uchaguzi. Anasema ni juma la kuchukua fomu kwa wagombea wa CCM. Safari ya kuelekea fitina na mizengwe imeanza. Kuna wanaochukua fomu ukiwaona moyo unasimama kwa muda. Kweli hakuna lisilowezekana ndani ya chama chetu. Kwa kuwa kununua na kununuliwa ni kama hakuepukiki. Nimejitolea kuwapa mwongozo wanaonunua na wanaonunuliwa. Moja, unayemnunua ni muhimu ujue unamnunua mmoja tu, sio walio nyuma yake. Mbili, kununua walio nyuma yake ni biashara ya mmoja mmoja, sio kundi. Kila mtu anaenda choo peke yake. Tatu, ukimnunua mmoja ujue huyo anaweza kwamba ujue huyo anawaza umewanunua wengine kwa bei kubwa kuliko yeye. Siri inabaki moyoni. Nne, hakuna bei inayotosha wakati wote kumnunua mmoja. Baada ya muda mfupi anahisi amepunjwa, anahitaji nyongeza. Tano, hata kwa kumnunua mmoja huna uhakika kama umenunua kura yake. Waweza kumnunua mtu na sio kura yake. Viwili hivi vina bei tofauti. Sita, mnunuliwaji anaweza kusahau kiasi ulichompa. Hawezi kukusahau kuwa wewe ni mnunuzi wa watu na kura zao. Do, hii ni hatari kweli kweli. Hii ni hatari kweli kweli kwamba mnunuzi anaweza akasahau bei ya pesa ambayo ulimnunulia, lakini asisahau kwamba wewe ni mnunuzi wa watu na kura zao, kwamba mnunuliwaji anaweza kusahau kiasi ulichompa, hawezi kukusahau kuwa wewe ni mnunuzi wa watu na kura zao. Saba, hakuna uwiano kati ya kiasi ulichotumia kununua na utakachopata baada ya kuchaguliwa. Ukishachaguliwa unahitaji kupatana na rushwa ili kubalance mahesabu. Usiwasahau TAKUKURU katika bajeti zako. Hawana chanjo ya kuwakinga na rushwa za uchaguzi. Hawana chanjo ya kuwakinga na rushwa za uchaguzi. Nane, maendeleo utakayoahidi kuyaleta utatumia fedha za uliowanunua. Ujue wanajua ni hela yao. Ujue wanajua ni hela yao. Hata rushwa unayowapa ni hela yao. Maendeleo utakayoahidi kuyaleta utatumia fedha za uliowanunua. Ujue wanajua ni hela yao. Hata rushwa unayowapa ni hela yao. Tisa, katika mchezo huu imani kuu ni kwamba kila mtu ana bei, kila mtu ana bei. Asiyekuwa na bei yatamkuta mabaya. Haki yake ni kesi. Jela hakuna uteuzi.
Maazimio ya chama, kutekwa, sumu na kuendelea. Hata mimi nina bei. 10. Kwa kuwa ushindani ni mdogo, wanunuzi watenge fungu kubwa la marefa. Refa akikuhurumia atajifanya kwenda msalani wakati fomu yako inajadiliwa. Jambo la kuweka akilini ni kwamba kama huna biashara ya kulinda ama au uhalifu wa kufunika, hii biashara ya kununua na kununuliwa haifai. Kama huna biashara, hili ni jambo la kuweka akilini kwamba kama huna biashara ya kulinda au uhalifu wa kufunika, hii biashara ya kununua na kununuliwa haifai. Toleo lijalo mizengwe. Hapo ndipo mwisho wa ujumbe wa Askofu Bagonza. Kwa hivyo hapa anasema mwongozo wa wanaonunua na wanaonunuliwa. Moja, anayenunua ni muhimu ajue kuwa anamnunua mtu mmoja na sio watu walioko nyuma yake. Mbili, kununua walio nyuma yake ni biashara ya mmoja mmoja, sio kundi. Tatu, ukimnunua mmoja ujue huyo anawaza umewanunua wengine kwa bei kubwa kuliko yeye, siri inabaki moyoni mwake. Nne, hakuna bei inayotosha wakati wote kumnunua mmoja. Tano, hata kwa kumnunua mmoja huna uhakika kama umenunua kura yake. Sita, mnunuliwaji anaweza kusahau kiasi ulichompa, ila hawezi kusahau kuwa wewe ni mnunuzi wa watu na kura zao. Saba, hakuna uwiano kati ya kiasi ulichotumia kununua na utakachopata baada ya kuchaguliwa. Nane, maendeleo utakayoahidi kuyaleta utatumia fedha za uliowanunulia. Tisa, katika mchezo huu imani kuu ni kwamba kila mtu ana bei yake. 10, kwa kuwa ushindani ni mdogo, wanunuzi watenge fungu kubwa la marefa. Jambo la kuweka akilini, kama huna biashara ya kulinda au uhalifu wa kufunika, hii biashara ya kununua na kununuliwa haifai.